What's up, amazing people? It's such an amazing day. It's a Friday. Siku nyingine, wakati mwingine, lakini mimi bado ni yule yule Sullivan Ndege right here on Going Beyond with Sullivan Ndege. Rap music in Kenya has been dominated by males, and right now things are changing in the industry as it is now held hosted by lyrical prowess and a sheer force of queens, the likes of Femi One, Fena, STL, Muthoni the Drama Queen, Petra, Ssaru, and Kush Tracey. Today, super excited to host one of the big things in Kenya, and you will be able to witness a talent grow into bigger and better spaces. Snaidah the Don Dada, Sasa.
Poa poa.
Karibu sana on Going Beyond with Sullivan Ndege. Super excited to host you. You're such a beautiful lady, and thank you.
Thank you.
So, Snaidah the Don Dada, that is the name that you're using.
Mhm.
May I know why the addition of Don Dada? Because I know you're Snaidah.
Yeah.
Mm-hmm.
When you check up Don in the dictionary, inamaanisha university lecturer.
Mm-hmm.
And my background ni nimesomea education in the University of Nairobi.
Mm-hmm.
So through my music, ningependa tu kuwa lyricist ambaye ana educate watu, walimu. So Don has majorly ina deal na tu walimu. So Snaidah Don Dada. Through my music, I want to teach.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Na sasa Snaidah, because I know you were trained to be a teacher.
Mm-hmm.
Ni mdogo ulifika ukasema jamani, I'm a trained teacher, but right now I don't feel like teaching because I don't know if you still teach. And you decided that now music is the way for me. When was that?
It was in 2020, Mid 2020 May.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that was when nilianza mziki.
Mm-hmm.
Nika on hold teaching.
Mm-hmm.
But nilirudia last year.
Mm-hmm.
Nilirudia last year.
So you now when in
So sahi nazifanya zote.
Mm-hmm.
Mm.
And is it giving you a challenge at your place of work that you're a teacher? Maybe the students, ama the children that you're teaching see you on the screen. Is it a challenge for you right now?
No, it's not a challenge because I try as much as possible nikiwa ndani kwa setting ya shule.
Mm-hmm.
Mimi ni mwalimu kabisa, full time kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani nimejivisha, nimeingia into character kabisa.
Mm-hmm.
Na kama mi ni msanii pia najivisha ile usanii.
Mm-hmm.
Yeah. So haijawahi kuwa issue.
Usanii. Oh, ah, that's nice, Snaidah.
Mm.
So you started singing in 2020. Hiyo miaka yote ulikuwa hujui kama unataka kuingia kwa mziki ama ni wewe 2020, jamani ukasema sasa wakati wa COVID ndo labda maono yakanikujia ama nini? So was music you think kwanza ukiwa mdogo ni kama ukawa umepuzilia mbali, samahani, eh?
Mm.
Like you just ignored music, or this was something that just came in recently?
Mziki, back in the day nikiwa mtoto, it was something I had a clue.
Mm-hmm.
Unaona ile uko na clue but you're not sure. I had a clue.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikiwa mtoto I used to sing a clue that I'm interested in music though I'm not sure.
Mm-hmm.
So I used to sing along to music, nikisikiza mziki kwa radio, kwa television.
Mm-hmm.
That was in primary.
Mm-hmm.
Narudi nyumbani na make sure nimewatch the beat, the likes of kina Pilipili, kina Lady S, kina Jimwat, kina Jua Kali, wagenge wote, kina Nameless.
Mm-hmm. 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 Uh-huh. Yes.
Yeah, kina Redsan, I listen to music na sing along.
Mm-hmm.
That was in primary.
Mm-hmm.
High school, I used to have songbooks. Ile yenye unaandika lyrics, yangu ilikuwa nasambazwa sana from form 1 to form 4.
Mm-hmm.
Bado pale siko sure kama Mm.
Sasa lyrics zako, just a minute, Snaidah. Lyrics ulikuwa unaandika lyrics za watu ama your own lyrics?
Lyrics za watu zenye nasikia kwa redio zangu aje, bado niko na clue kwamba napenda mziki, bado siko sure.
Uh-huh.
Hizi tu ni baadhi ya behavior ambazo nilikuwa nazo, sijui, bado siko sure, sijui yani, lakini najipata tu napenda sana mziki.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Eh. Drama fest, ni music festival, napenda kuona watu wakiimba kwaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata back in high school I was in drama.
Mm-hmm.
I used to go for music festivals, ndadi nationals.
Mm-hmm.
Bado pale sijui kwamba nitakuwa msanii.
Utakuwa msanii.
Ni campus nikiwa ndani ya hostel hivi bafu nini, nyumbani naimba imba nini.
Mm-hmm.
But sasa wakati ambapo nilikuwa sajua sure bas, now I'm really into this.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni wa 2020. Yeah, when I started dropping freestyles pale WhatsApp, pale IG.
2020. Mm-hmm.
Alafu watu wananichocha, hey, unaweza, unaweza. Unajua
Eti watu wanakuchocha.
sasa hapo ndio nikaona, yani I can fake to be a rapper na watu na entertain, basi mimi ni rapper.
We. Uh-huh. Ah? Wewe ndo ukasema fake it till you make it sasa.
Mimi ni rapper.
Pale ndio Motif the Don ambaye ni producer wa Khaligraph alidrop challenge ya Can Get It, akaambia watu wa participate. I participated. Watu wengi waliparticipate, alikuwa na repost. Luckily enough, I was among the first people to be reposted on his Instagram wall. Baadaye after wiki kama moja hivi mbili ama siko sure, tulipigiwa simu kwamba tufike Motive Creative Studios niweke verse. Kulikuwa finalist walikuwa wasichana watatu na wavulana watatu, ambapo hao wasichana watatu nilikuwa baadhi yao. Ni baadhi ama nini?
Kati yao.
Kati yao, Kiswahili kimenipiga tena.
Ama pia baadhi ya kati yao.
Sasa pale ndio sasa unajua ilikuwa sasa kick off mzuri sana kwenye musical career, kwa sasa hii song ilikuwa inaitwa Can Get It, Motive Can Get It Challenge. It was aired on televisions, played on radio. Yeah, it gave me the spotlight and ikani motivate sana kukuwa chosen by such a prominent music producer hapa Kenya. Ndio tu you're 5 months old in the music industry unaitwa. Yani hii ilifanya nikajiaminia sana kama msanii, unaona? So kuanzia pale nimekuwa nikifanya tu mziki.
And that was amazing. Ujua, Khaligraph Jones is one of the best rappers we have in the country. And for you to be able to perform his challenge and do it really well. Kweli ulifanya kazi.
Challenge haikuwa yake, challenge ilikuwa ya producer wake Motive.
Ilikuwa ya producer wake. Na hiyo Get It ilikuwa nyimbo ya nani?
Producer mwenyewe beat ametengeneza sana ita wasanii, amedrop challenge wasanii wa participate, mwenye atafeel ana deserve a slot in the verse kwa ile beat, mnaitwa mnaweka.
Producer. Aha. Mnaitwa. So that was the first thing ambayo unaona it gave you like a good spotlight for you to continue in your music career.
Yeah.
And how do you describe your style of music, Snaidah? The Don Dada.
My style of music, I'm the type of artist who puts my emotions, thoughts in black and white on a beat.
Mhm. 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 Mhm.
That's something most artists can do.
Mhm.
So that being the case, I feel actually I'm aware I'm an artist who drops music yenye watu katika jamii wanaweza relate to, wanaweza sikiliza waseme, "Ah, namfeel huyu msanii anasema nini," na yani naweza relate kabisa kupitia pia mimi vitu ambavyo napitia.
Mhm. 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 And sasa, rap music is not easy. How do you put your words on paper? Eh? Umefika pale, unajua kuna rhyming and you need to make sense. How do you put your words on paper, Snaidah? Unalala, unaamka, alafu mistari imekuja ama wewe unafanya nini?
Actually, mine has never really been focusing on the rhyme sana.
Mhm.
You know, you can spit on a beat and si lazima urhyme.
Mhm.
And to me hip hop, mostly style yangu tu, ni kama na speak.
Mhm.
Ni kama na speak tu kwa beat.
Mhm. Mhm.
Mostly I don't focus sana on rhyme. I focus mostly on the message I want to put across.
Mhm.
Yeah, it has never really been rhyme ndio, lakini what is it you're communicating to your fans?
Focus yako. Aha.
Yeah.
And still on that, on your focus. Right now, there's what you'd want to do as an artist and what the market wants, eh? Kama Kenya labda huu mwaka labda tunataka kusikia vitu za watu wakilewa, watu wanataka kufanya nini, mambo ya mapenzi. So how do you achieve a balance of what you want to do as an artist, what the market wants? Because as an artist, you also get paid with, or you get those subscriptions and grow with the more views and more people listening to your music. How do you balance the two?
Actually imekuwa challenge sana.
Mm-hmm.
Personally, if I was to be asked if I'm to choose the commercial vibe and the like sasa chenye mimi kama msanii nataka kufanya, I'd choose hip hop.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa unaona katika Kenyan industry, hip hop is not that much appreciated.
Mm-hmm.
Most Kenyans skim through music, they don't listen to it. Wanapenda mziki ya hype ambayo haina content. Lakini sasa unaona inatubidi sisi hata ambao tuko ile sekta ya hip hop, inabidi pia umevuka boda kwa sababu kule ndio pesa zipo, na at the end of the day unahitaji kuput food on the table.
Mm-hmm. Uh-huh. Ziko. Uh-huh. Mm-hmm.
Ndio sasa mimi I can't sahau that hip hop ndio imenieka kwa scene hadi penye niko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ndio mimi nitaenda commercial, nitaimbia Wakenya chenye wanataka kusikia, lakini Pia nitakuwa naimba kile ambacho mimi kama msanii kinaniridhisha.
Kinakuridhisha. And of course, you are able to note that there have been a transition in the kind of music that we're doing. You mentioned the kind of people you're listening to, Pilipili, Nameless, Issa. Right now, a lot of artists are not doing so well. If the artists that are doing well in terms of content creation and stuff, mziki wao kwamba huu ni mziki mzuri unaweza sikia, and even the message in it, ujumbe, it's really nice. So is it a challenge right now? And of course, it has made you musicians move to a certain directions. So is it a challenge that is going to be here, or it's something that we're going to go back to our roots?
Aha, unajua venye Gengetone Wave ilikuja, watu wengi wameipinga, Kenyans wanaipinga, lakini utapata wao wao ndio wanafika kule YouTube kuisupport.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kuna wasanii ambao wanaimba content, lakini wapi Wakenya waendi kutafuta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I think Kenyans are fans of this too much hype with zero content. Yani they are fans in disguise.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I think they are really supporting this Gengetone wave indirectly. Unaona wanajifanya wanaipinga lakini in real sense wanaisupport.
Uh-huh. Uh-huh. Wanai support.
I think hii changamoto itakuwa tu there.
Mm-hmm.
Yeah, sioni ikiisha anytime soon.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa hivyo huoni ikiisha anytime soon.
Sioni ikiisha.
Mm-hmm.
Yani sioni ikiisha.
Okay. And Snaidah, we just have a few minutes here. I'm going to ask you a couple of questions. And what challenges are you facing as a female artist, especially as a rapper in the industry?
Funding.
Mm-hmm.
As an upcoming underground artist, funding pia imekuwa issue cause mziki inahitaji pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mziki ni kama investment, huwezi fanya mziki kama huna pesa.
Mm-hmm.
So unapata sometimes kufika studio kufanya recording inakuwa challenge, kulipa director afanye video director afanye video inakuwa challenge, fedha hakuna, kumarket mziki wako ufikie umati mkubwa, challenge.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapata pia kuna television stations, radio stations, wanahitaji chai ndio wakucheze, wakuweke on rotation, pia ni challenge, unaona?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yeah, that is the first challenge.
Mm-hmm.
The second challenge ni criticism.
Mm-hmm.
Yeah, most people misjudge you, they mistake you for, yani they like judge your sexuality a lot, like having been female and rapping, because that mostly rap maboy ndo wamedominate.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So wasee wakiona we ni dem na unaifanya, wana question sana sexuality yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, wanasema aha, kama wewe uko straight ama if you're a lesbian.
Yeah, I've gotten that question a lot.
Okay. Mm-hmm.
Another thing is hiyo agenda issue ambayo ni scratch my back, I scratch your back.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like people want to, like when they ask for favors so that they can do you for you favors, no?
Mm-hmm. Aha.
Sexual favors ndio akusaidie, unaona.
Aha. Ndio pia wakusaidie kimziki.
Na mi sioni kama that is right.
Mm-hmm.
Na ni changamoto I'm sure a lot of female artists wanapitia, cause personally it's been a major challenge.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, you have people there, they are willing to support, but terms and conditions wanakuja nazo, hapo siwezani.
Mm-hmm. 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 Uwezani jamani.
Unaona, cause mi na believe if you've supported a female artist and you believe in her capabilities as an artist, if you're willing to put your investment pale ndani, your cash, and sponsor projects, just do it from the bottom of your heart.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kama ye mwenyewe atajihisi akupe kile ambacho unataka from her, sawa.
Lakini si eti wewe
Lakini si ati lazima hivi ndio.
hivi ifanyike yani, eh? Give and take, it's a give and take situation. So and that is really sad to hear that that is even happening, and it's happening in almost all other sectors, eh? Watu ambao wako kwa mziki, wengine ambao labda wako kwa fashion and so many things. But the other thing I need to know is, do you think the female rappers in Kenya are doing enough to support upcoming female rappers?
I think hapo kidogo wamelegeza.
Mm-hmm.
Wamelegeza.
Mm-hmm.
One, maybe it might be because of their management. You know, management ina restrict msanii kufanya one or two.
Mm-hmm.
You can't just wake up and be like you're telling your management, oh, nimespot upcoming fulani hapo ni mgori, nataka kumsupport.
Mm-hmm.
As who, you know, there are people out there in the management wameweka pesa kwako.
Mm-hmm.
You can't just wake up from nowhere unataka kushikilia mkono huu wa chini.
Mm-hmm.
That might be reason number one, management.
Mm-hmm.
Second, Kuna issue ya maybe mtu ako pale kwa limelight, amekuona unakuja na fujo, sasa yeye kukupiga. Siku zote nasema kwamba mtu ambaye ako pale juu, ambapo mwenye ako chini anafanya kile ambacho yeye anafanya, yeye ambaye ako pale juu kutoa yule ako chini kumsaidia inakuwa issue, kwa sababu akimtoa chini amweke pale kwa limelight, yeye sasa ataonekana irrelevant kwa ama maybe hofu ya ku lose fan base because focus yote inaweza enda kwa huyu.
The new artist ambaye ameintroduce.
Yeah, but mi huwa nasema all the time that supporting an upcoming artist doesn't dull your sparkle. There is plenty of sunlight to shine on everyone. Yeah, in fact I feel hata ukishika mkono wale ambao wako chini, hata ndio nyota yako inang'aa zaidi. Tupe mfano kama mtu kama Diamond. You see what he did pale Wasafi, alispot Harmonize, alispot Rayvanny.
Vani.
And you see hata sasa yeye like sasa you can't like kumweka ati unamlinganisha na hao. In fact hata nyota yake iling'aa zaidi, hizo ni baraka zaidi.
Imeng'aa zaidi. Zaidi.
Yeah.
So unaona kama female rappers in Kenya need to do more than what they're doing right now.
Yeah. Yeah.
And of course, you have had over five songs. And which was your favorite song, Snaidah? I don't even want you to give an explanation about which was your favorite song.
My latest drop, Testimony.
Testimony.
Yeah.
So Snaidah, when we come into the end of the show, I'll need you to just give us a bit of lyrics. I'm going to be asking you very few questions here. Eh? This is going to call it the fun quiz. Sasa, if you're to be given a body of another artist, who would it be?
Rosary Femi One.
And if you're to learn to play a musical instrument, what will it be?
Aha, piano.
Ah, ama piano. So you'd literally just, wewe ukiambiwa sasa nataka kufunza instrument, your first choice ni piano.
Yeah, piano. I think piano why hizo frequencies za hiyo instrument ikiwa played huwa zina juggle sana na emotions za mtu, yani una feel kabisa.
Una feel kabisa. So ni kitu gani unatupikia this year? What is cooking in the kitchen, jamani?
A lot is cooking na huwa sipendi kutangaza sana miradi zangu kabla zitimie.
Aha. Aha.
Sa mnieke kwa maombi fans wangu. Kwanza ningependa mfike pale YouTube, subscribe. Username ni Snaidah Don Dada. Instagram ni Snaidah underscore Don Dada, underscore Don underscore Dada. Facebook Snaidah Don Dada, TikTok Snaidah Don Dada, Twitter Snaidah Don Dada. Please subscribe. Yani mketi tu mkingojea mapishi ambayo nimewatayarishia.
Aya jamani, basi nikijua fika kwamba mapishi ambayo anatutayarishia Snaidah Don Dada yatakuwa safi kabisa. Fika pale kwenye mitandao ya kijamii Snaidah Don Dada, Instagram, Facebook, YouTube and also Twitter, right? And of course, it was such an amazing time being here and thank you so much for still being with us. Snaidah, nilikwambia lazima utuangushie mistari, urap, alafu mimi pia basi nitarap leo.
Don Dada kio cha jamii, nafunza bila daftari. The Binomakes tena sana juu vile natema ni ka drama. I came through with a unique style, unique vibe and a unique mind. Na si eti mi ni rapper, nilifekwa rapper. Lakini vile na rap mistari ni ka rapture. Nasikia rap zangu ni pig style. Sijai chapa gig, lakini vile nashikwezi beat Rafredo antazing. Dea moda wezi decline, my critics zina incline. Eti mi uno in disguise, it takes times to realize. Hisi forgery, nilipay the price. Elevated my rapping skills, yani from the bottom. Natambua menta ni Femi, hakuna mse alinifunza rap, mistari zangu zina erupt, Valva magma on the rise, simi wapiga pasi, na siko hapa ndo nipendwe, heri akunulie mkomboti, ndio akupige joti. Lakini when it comes to the money, msupa utakuwa lonely, juu kuita honey, but only when it's horny. So my haters mkitrash talk, this lady is divorced, na nikimalizia hivos, jueni nimewa divorce. I'm murder, murder.
Wewe Snaidah, hata sitaki kujaribu jamani. We, hey, wacha nijaribu. Snaidah the Don Dada leo kumewaka jamani. We Snaidah. Ladies and gentlemen, I tell you, such an amazing time here with an upcoming rapper in Kenya, Snaidah the Don Dada. Many thanks to Lightcom TV and of course every Friday on YouTube at Going Beyond with Sullivan Ndege. Pleasure was all mine jamani, kama sija rap basi wanichezea. Tuonane siku nyingine, wakati mwingine. Aha, bye bye.